Lengo kwenda kukufundisha kama nilivyokuambia, lengo sio kucheza na akili yako wewe ili nikuonyeshe mazingaombwe ufurahi upate muda wa kupoteza. Hapana, sio lengo langu. Lengo ni kufundisha utokane na ujinga huu, kwa sababu wengi wametapeliwa kupitia njia kama hizi. Nimekuambia kitabu hiki kinaitwa Protofe. Kitabu kinaitwa Protofe, ni jina la kitaalamu katika taaluma hiyo. Sasa namna gani kinafanya maajabu, ndio uangalie sasa namna gani kinafanya maajabu. Nikishakuonyesha maajabu yake na kwenda kukuonyesha, naenda kufundisha kwamba namna gani sasa ukikutana na huyo mganga tapeli anakuibia. Haya, kitabu ndo hiki, na kitabu naenda kufanya nini? Na kwenda kukifungua hiki kitabu ili tupate kushuhudia nini kimefanyika. Kitabu ndo hiki, naenda kukifungua, kila mtu kashuhudia. Tumeweka shilingi ngapi? 1000, si ndio? Tumeweka 1000 ili kupata kushuhudia kwamba nini kinafanyika. Haya, nafungua hiki kitabu tuangalie nini kinatokea dakika mbili. Kitabu nimekifungua, kilichobaki ni kushuhudia kwamba kimetokea nini ndani ya kitabu, nini kimetokea kwenye kitabu. Haya, nakwenda kufungua ukurasa wa kwanza namna hii, ukurasa wa pili namna hii, ukurasa wa tatu namna hii, na wa nne namna hii. Tunakuta lundo la makaratasi ndilo lililokaa pale baada ya shilingi 1000. Sisi tunaona, sisi tunaelewa, kwa sababu lengo langu mimi sio kufurahisha wewe, lengo ni kufundishe. Tumeweka 1000, wewe umeshuhudia, lakini matokeo yake tunakuta nini? Karatasi ndizo zimerudi nini kwenye ule ukurasa wetu. Ile 1000 sasa haipo tena. Tuliweka 1000 moja, lakini karatasi zilizorudi karatasi 10 na zimerudi kwenye nini? Kwenye kitabu.
Eh? Nimepiga hizi.
Kama hivi. Hii ndivyo jinsi inavyokuwa.